Tukivuka kimataifa ni kwamba magaidi wamewaua watu 17 na kuchoma nyumba 85 katika eneo la Bassa na Riyom kaskazini mwa nchi ya Nigeria. Sehemu hii ya Nigeria imekuwa ikishuhudia visa vya mara kwa mara. Hofu ya kutokuwepo kwa usalama dhabiti katika eneo hilo limewafanya wakazi kuhamia makwao, huku serikali ikijitahidi kudhibiti hali hii ya utovu wa usalama.
Waua watu 17 na kuchoma nyumba 85 kaskazini mwa Nigeria ni sehemu ambayo imekumbwa na udhofu wa usalama kwa muda. Maafa na uhalifu huu ulitekelezwa kuanzia siku ya Jumamosi usiku, huku baadhi ya maafisa wa usalama wakiwa katika makabiliano na magaidi hao. Kamishna wa polisi katika eneo hilo Mr. Ebuka ameamuru vitengo vya usalama katika eneo hilo kudhibiti hali hiyo. Gavana wa eneo hilo Simon Lalong ameelekeza vitengo vya usalama kushughulikia tukio hilo vilivyo. Lalong amekashifu vikali uharibifu wa mashamba, nyumba na maafa na kusema kwamba magaidi hao watakamatwa hivi karibuni na kuletwa hukumuni. Lameka Aungo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, kwingineko zaidi ya miili 50 imepatikana katika mto unaoashiria mpaka kati ya nchi ya Ethiopia na Sudan. Wakazi upande wa Sudan wameripoti kwa baadhi ya miili iliyopatikana ilikuwa na majeraha ya risasi na mikono kufungwa. Roger Muriuki na taarifa hiyo.
Mto Setit unaofahamika Ethiopia kama Tekeze unapitia eneo la Tigray linalokumbwa na mzozo kaskazini mwa Ethiopia ambako vikosi vya serikali na washirika wake wanapigana na waasi wa Tigray. Mhudumu wa afya ambaye alitorokea nchini Sudan alisema kwamba alizika miili 10 katika wiki moja iliyopita. Pia aliongeza kuwa miili mingine 28 iliyopolewa. Afisa mmoja wa Sudan alisema kuwa mamlaka katika mkoa wa Kassala ilikuwa imepita miili 50 inayodaiwa kuwa ya watu wanaotoroka vita. Serikali ya Ethiopia haijatoa tamko rasmi kuhusiana na miili hiyo, ilhali kwenye mtandao kwa akaunti ya Twitter inayoendeshwa na serikali hapo jana ilisema kampeni ya propaganda kuhusu mauaji bandia huko Humera ambako mto Tekeze unapitia imefufuliwa tena kwa kutumia picha za uongo zinazoonyesha picha za kikatili. Mapigano katika eneo la Tigray yalianza mwezi Novemba katika utawala wa jimbo hilo la Tigray People's Liberation Front na serikali ya muungano. Vita hivyo vya miezi 8 vimesababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu huku maelfu ya watu wakikabiliwa na hali ya njaa. Roger Muriuki, Look Up TV.
Na kwenye spoti, Malkia